Tumejaribu sana, tumejaribu sana kuongea, tumejaribu sana kusemesana na mandugu zetu wale wanajiita ati viongozi rasmi wa upinzani. Mmoja wao anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, mwingine anaitwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mwingine anaitwa Mama Martha Karua na viongozi wengine. Sitaki kutaja wote, sitaki kuwaongelea wote, nataka kuwaongea wale wanajiita viongozi rasmi wa upinzani. Mnajisema ati nyinyi ni viongozi rasmi wa upinzani. Hivi majuzi, Mheshimiwa Bwana Kipchirchir Samoei Arap Ruto alikuwa anapeana nyumba kwa wakaaji wa Mukuru kwa Reuben. Sisi hatujui, sisi hatujui. Watu wengine wameanza kumupiga musasa, wameanza kutuambia eti Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto ameanza kupeana nyumba na ameanza kufukuza watu, mpaka sisi tukasangaa. Machi ni sisi tumetembea huko, tumeenda mpaka huko kwa hizo manyumba mahali zimejengwa, tumepita pita hata kama ni kwa fence. Sisi hatuna ripoti yoyote, lakini hawa viongozi wa upinzani wameanza kutuambia eti Mheshimiwa William Samoei Ruto anapeana vivuli na vifunguu na anakunyang'anya na unafukuzwa na polisi. Sisi tuwasangaa sana. Hawa ndio wanajiita viongozi rasmi wa upinzani, watu waongo kabisa, watu watapeli kabisa. Hatuwezi fuata mambo yao. Sisi tuwajua ya kwamba kiongozi rasmi wa upinzani ni ule alisimama kwa debe, ambapo ni Raila Amolo Odinga, Jakom Charateng, Bwana Siburi Mang'ang'a. Huyu ndio tunajua kiongozi rasmi wa upinzani, lakini hawa wengine ni ovyo tu, hawa wengine ni ovyo tu. Kalonzo, tunataka tukuulize, hii miaka yote ulikaa kwa serikali, ulijenga nyumba wapi upee watu wenu? Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, sisi tunakuuliza kama Wakenya, sisi tunakuuliza kama Wakenya, wewe umejenga nyumba wapi unaweza peana Wakenya? Mheshimiwa Bwana Eugene Wamalwa, wacha kuinua mdomo kubwa hivyo kama ya punda, wacha kuinua mdomo. Umejenga nyumba wapi upee Wakenya? Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, sisi tunakuuliza umejenga nyumba wapi? Mahali Moro ulikuwa DO, hapo ulikuwa unaua watu unaweka kwa kichaka. Unafikiria mambo yako sisi hatujui, lakini tunajua sana sana. Wewe Stephen Kalonzo Musyoka, hivi majuzi wewe ndio tumekuona ukiwa na viongozi wengine ukianza kulalamika, mnaanza mambo ya propaganda. Mahali mumejenga nyumba zenu, enda mupee wa Kenya. Wachana na Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, wachana na yeye kabisa. Wacha apeane nyumba. Nyumba si ya nyanya yako anapeana. Na kuambia Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, wewe ilikuwa mauaji, ulikuwa unaua watu huko Moro. Wewe umejenga nyumba wapi? Wachana na Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto apeane nyumba kwa Wakenya. Nyinyi peana tu mdomo, mtu unakaa kwa uongozi for 30 years, hata choo Mwingi North mahali Kalonzo umetoka, choo hakuna, hata hakuna soko umejenga huko. Alafu unaanza kutupigia mdomo hao ati Mheshimiwa William Samoei Ruto mnapeana nyumba. Kwani nyumba ni sako? Nyumba si za nyanya yenu, ya nyanya yenu. Nyumba ni za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Yeye ni kiongozi wa hapa Kenya, yeye ndio rais, yeye ndiye akona bunduki na yeye ndiye akona kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu mnaambia Wakenya nyinyi. Mimi nakwambia nyinyi viongozi wa upinzani mnajiita ati upinzani, nyinyi ni watu ovyo. Sisi ule mtu tunamtambua kwa kiongozi rasmi kwa upinzani ni Papa Raila Amolo Odinga, na saa hii ananyamaza, ananyonya maziwa ya Kenya. Wacha na yeye anyonye, kwa maana mmemdharau miaka mingi sana, mnamtukana miaka mingi sana, mnamwambia yeye ni kee. Mnafikiria sisi wa Kenya hatujui. Kwa hivyo nilikuwa naomba, nilikuwa naambia Wakenya, hawa viongozi wa upinzani wanajiita ati upinzani, hawa ni watu ovyo, msifuate mambo yao. Patia Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto apeane nyumba sira anachenga. Wewe Kalonzo uchenge hata choo kwako, ni nini unakuja kutuambia? Wewe Eugene Wamalwa umejenga hata choo huko Trans Nzoia mahali unatoka hakuna. Wewe Rigathi hata choo hauna. Alafu unaanza kutupigia mdomo, oh, ati Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na waambia mtashangaa na atawafagia mwaka wa 2027 mpaka hiyo pusi mko naye muachane naye.